Akaniambia ninachotaka mimi sasa uvue hiyo taiti tufanye mapenzi tukiwa kwenye maji. Nikamwambia, nikakubali, nikavua taiti, nikamwambia sawa, lakini
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa channel yetu hii hapa. Kama ni mara yako ya kwanza, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu ama meusi yameandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo, kisha unabonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapokuwekea, na pia unaweza ukashare kwa marafiki wengi zaidi ili tujumuike pamoja na tuwe wanafamilia katika chaneli hii hapa. Mbele yako ni mwanadada alikuja kwa mara ya kwanza Dar es Salaam. Kuna vitu vingi vimetokea mpaka sasa hivi vikampelekea awe na sisi tupige naye story tuweze kujua ni vitu gani hivyo. Kuna vingi vya kujifunza, kuna mengi unaweza kutoka nayo hapa. Basi cha kushauri, unaweza kubaki na mimi mwanzo mpaka mwisho uweze kujua vitu gani hivyo ambavyo vimejiri mpaka sasa hivi. Mwanadada unamwona hapa mbele ya kamera, mbele ya simu yako. Mwanadada, mambo vipi?
Poa.
Habari za wewe?
Habari, niko poa, sijui wewe.
Naweza nikakwambia mimi niko salama. Naweza nikakwambia pole au hongera.
Vyote ni sawa, pole pia inaruhusiwa, hata hongera pia, asante. Yeah.
Basi pole na hongera.
Asante pia.
Natamani kufahamu. Kwanza natamani kufahamu jina lako ili nisiseme we dada. Watu nani?
Naitwa Daisha.
Aisha.
Yeah.
Kina Aisha anakuwa na mambo mengi.
Ah, kawaida bana. Jina tu hilo. Kuna wengine wanajichetua, kuna wengine wapole, tuko hivyo. Sijua majina yanatofautiana. Yeah.
Kwenye Aisha mpole.
Mida mpole. Yeah.
Umeniambia ulitoka Dar es Salaam, umetoka manake mkoani na kuja Dar es Salaam. Dar es Salaam ulikuja kwa ajili ya lengo gani?
Da, mimi nimekuja kwa lengo la masomo. Nimemaliza shule huku, nimekuja kwa ajili ya chuo. Yeah.
Manake ulimaliza form 6, form 4?
Form 4.
Ndio ukaja kwa ajili ya chuo. Kwa lengo lako manake ilikuwa ni kusoma.
Mimi lengo langu lilikuwa ni kusoma. Ndio hivyo.
Ulifikia kwa nani ulipofika Dar es Salaam kwa mara ya kwanza?
Nilivyofika Dar es Salaam nimefikia kwa shangazi yangu. Kwa nilifikia kwa shangazi yangu na mpaka saizi ndo nipo hapo.
Unataka kuniambia manake mkoa uliotoka kulikopo hamna bahari? Yaani kwa sio zile mikoa ambayo ina kanda ya pwani?
Hapana, mimi mkoa nilotoka una bahari. Ila tofautisha bahari na bichi. Kuna wengine wanaenda wanavua, sasa mimi nilienda huko bichi, yani kama wanaamini nika enjoy nione watu wana
Au kule kwenu kulikuwa kuna maziwa au mito?
Kuna mto, tuseme mto, sababu mimi nimetokea Tanga. Yeah.
Kwa maana yake ilikuwa ndo mara ya kwanza kwenda bichi.
Ndio ilikuwa mara ya kwanza kwenda beach na kufika Dar ndo mara ya kwanza, ndio maana mimi nikasema nina shauku ya kwenda beach ili nione.
Kabla hujafika safari yako ya kuelekea bichi, natamani kufahamu ulifika Dar es Salaam, maanake ulifikia moja kwa moja chuo ambacho kwa umeenda kusoma au ulifikia kwa ndugu au ulifikia wapi?
Nilivyofika Dar es Salaam nilifikia kwa shangazi yangu, tukafanya prosesi za kwenda chuo, nikafanikiwa kweli, nikapata nafasi ya chuo, nikaendelea na masomo.
Kwa ulifikia kwa shangazi.
Yeah, nilifikia kwa shangazi yangu.
Maana mpaka unaelekea bichi, maana ulikuwa upo bado kwa shangazi.
Nilikuwa bado nipo kwa shangazi yangu na bado nasoma. Yeah.
Umeniambia ukaenda bichi siku ya kwanza. Natamani kufahamu bichi ulienda na nani, ilikuwaje kuwaje, ni usiku mpaka kuelekea huko, yani story yako ilikuwaje kuwaje?
Mimi bwana, story yangu, kuna siku ambayo nilipumzika nyumbani. Kwanza nilikuwa naenda chuo, imefika kipindi nikapata nafasi ya kupumzika. Nikapumzika ni kama Jumapili. Nilivyopumzika nikasema leo nimemisi kutembea. Nikamwambia shangazi yangu, hivi hapa kuna beach gani ya karibu? Akaniambia beach zipo. Wewe tu sema beach gani unataka kwenda. Kuna wengine wenzao wanapenda kwenda jioni, kuna nyingine unaenda asubuhi mwisho saa 12. Nikasema mimi yoyote hata hiyo asubuhi mpaka saa 12 ni sawa. Sawa, shangazi yangu akanielekeza nikaenda beach.
Maana alikuelekeza lakini yeye hakwenda na wewe.
Hapana, kwenda na mimi. Shangazi yangu ni mtu mzima kidogo, pia ana watoto na pia ana mume wake. Kwa hiyo asingeruhusu kwenda ampigie tu ghafla mume wake amwambie naenda beach, sio kweli. Mimi nimwambia tu nielekeze, akanielekeza ndo nikaenda beach.
Ikawaje?
Nilivyofika tu beach kwanza nilishangaa kwa sababu watu ni wengi. Afu Bichi bwana, kumbe watu wanajiachia sana. Kuna wengine, kwa sababu mimi nilikuwa bado mshamba mshamba kidogo, nilivaa tu gauni langu la kawaida na mtandio wangu, ila wenzangu nilipofika kule naona watu wamejiachia, wengine wana nguo fupi, wengine wametandia, wanaogelea. Nilikuwa yani nimeenjoy, napenda kweli yani. Nikapenda mazingira pale kweli, nikatafuta sehemu nikakaa.
Kwa maana yake wewe kwenda na nguo za kuogelea.
Hapana, sikuwa na nguo za kuogelea. Kwanza nilikuwa naogopa, ila nilikuwa nataka tu niwe mazingira ya bichi. Ehe. Nilipofika nikatafuta sehemu ya kukaa, nikakaa chini, nikawa nachezea simu yangu, napiga piga picha nini. Muda ukaendaenda kidogo, nikaona kuna mvulana akanifuata, ambao yani wenyewe wanaita mabichi boy sijui. Akanifuata. Na alivyonifuata akaniuliza, dada za saizi salama, unaitwa nani? Nikamwambia Daisha. Mbona umekaa peke yako? Nikamwambia mimi nimekuja tu kupunga upepo. Ah, sasa umekuja beach afu utasemaje unakuja kupunga upepo? Inabidi uchezee maji kidogo uogelee. Nikasema hapana, kuogelea mimi siwezi. Mimi tu napenda nikae hapa nipunge upepo nipige pige picha basi. Akanambia hapana, unatakiwa kuogelea. Ya. Ndio hivyo nikamkatalia katalia pale. Kaka akasema hapana, wewe twende, mimi nitakufundisha. Nikamwambia mimi naogopa maji. Yaani katika vitu ninavyoviogopa cha kwanza maji.
Beach boy.
Nikamwambia mimi naogopa maji, watu wengi sana wanakufa kwenye maji. Ananiambia hamna, mbona hizo wale wanaogelea? Nikamwambia sawa, nitajaribu.
Beach boy maana yake ni yule ambaye anafundisha watu kuogelea, si ndio?
Beach boy ni mtu ambaye anapenda kushinda sehemu za maji kwanza, alafu pia anapenda sana kuogelea na kufundisha watu ambao
Kwa maana yake ni mwalimu wa kuogelea.
ni mwalimu wa kuogelea tuseme hivyo. Basi mimi nikamwambia mimi naogopa, akaniambia twende na kufundisha Daisha. Nikasema sawa. Sasa mimi nitaogeleaje na gauni? Akasema twende, kuna sehemu wanakodisha nguo. Kweli akaenda akatoa pesa yake mwenyewe akanikodishia nguo za kuogelea, ambao alinikodishia kitaiti na kisidilia.
Maana yake alitoa hela yake yeye kuchukua zile nguo kwa ajili ya kukupa wewe kwa ajili ya kwenda kujifunza.
Ya, alitoa mwenyewe pesa yake.
Au kuogopa
Hapana, sikuogopa kwa sababu mimi si niliona watu wengi sana pale wana enjoy. Nikajua hiyo ni kawaida yao. Labda ya nikamwambia
huduma kwa wateja au mapenzi, wanawapenda wateja wao.
wengine wana mapenzi kupenda wateja, wengine mimi niliona tu ni kawaida kwa sababu yeye mwenyewe ndo alikuwa analazimisha mimi nikaogelee. Nikamwambia kwa nikishaenda kule sitaki kufika mbali. Akaniambia ufiki mbali, nitakuwa nakufundisha tu hapa hapa. Kweli nikabadilisha nguo, kulikuwa na kama kuna kibanda, nikaweka simu yangu na nguo zangu nilizozivua. Tukaenda zetu tukawa tunachezea hapa karibu karibu. Akaniambia subiri tuchukue na boya, yani kama pila katikati na tobo, ambao mnaingia pale ndo anakuwa yeye anakufundisha. Akawa sasa na tunachezea tu maji, tupo maji ya karibu. Tumechezea sasa kumbe wale ni wajanja bwana. Wewe unajua labda uko hapa ukija kushtukia ujitukia uko mbali. Basi nikaa mimi naona tu kawaida niko hapa nachezea hapa nachezea hapa. Nakuja kushangaa niko mbali. Nikamwambia mbona kama mimi naenda mbali sana? Akaniambia a, sio mbali bwana. Wewe tu, wewe twende, mimi nakufundisha sasa unahofia nini wakati upo na mimi? Nikamwambia mimi naogopa maji hapa pale mwisho. Sasa nikiwa naeka miguu chini naona kama sishiki mchanga. Kamaanisha ishafika mbali kidogo. Nikamwambia huku ni mbali, mimi siwezi kurudi, nirudishe. Akaniambia a, wewe tuogelee tu, kwani unahofia nini? Nikamwambia mimi naogopa. Akaniambia unaogopa nini wakati wewe mkubwa? Nikamwambia mimi sijawahi kuogelea maji. Ah, hujawahi? Sasa sikiza nikwambie, ukitaka nikurudishe kule, labda ufanye mimi ninachotaka ndo nikurudishe upande ule wa nchi kavu. Nikamuuliza unataka nini tena? Wakati mimi niko mbali huku naogopa, niambie unataka nini? Mimi huku naogopa nisije nikafa, mwanzo mimi mdogo bado nasoma. Akaniambia a, mimi kusoma kwako hakunihusu kwa sababu wewe mwenyewe ndo nimekwambia uje huku, umekuja, ungekataa, ungekaza vile vile, ungekataa sawa.
Wakati huo maji kama maji ya yapi? Ya shingo yashavuka kabisa.
Ya shingo yani hata ukiweka mguu chini huwezi kuona hata mchanga ulipo wapi. Ya.
Maana akupeka maji marefu.
Anipeleka maji marefu sana.
Wakati huo mamake ulivaa singlet nakumbuka ulivaa na
Taiti fupi.
okay.
Ya. Basi Nikamwambia, nikawa nakataa sasa, nikamwambia basi niambie, afu kiangalia muda unaenda, saizi ni jioni, maji ni mengi. Anasema ukitaka mimi nikurudishe, nisikilize ninachotaka. Nikasema mimi naogopa bwana, hebu nirudishe. Akaniambia a, nisikilize mimi. Nikamwambia sawa, basi niambie unatakaje, ilimradi nikusikize unataka nini, tufanye turudi tu, mimi naogopa. Akaniambia ninachotaka mimi sasa uvue hiyo taiti tufanye mapenzi tukiwa kwenye maji. Nikamwambia unasemaje? Akaniambia ngamba mimi siwezi. Akasema kama huwezi basi mimi nakuachia. Akaa kama anaachia mkono mmoja huyu anatoka kwenye ile pira. Nikamwambia wewe mimi nitakufa naogopa.
Wakati huo pila manake ilikuwepo ni moja tu.
Yani boya ni moja tu la kuogelea.
Hivi ile boya manake mnakuwa mmeingia wote katikati ya ile boya?
Yani mimi ambaye sijui kuogelea ndo naingia mule ndani. Ambayo yule beach boy yeye anakaa kwa nje ila kwa kama anasukuma maji.
Nje.
Anakufundisha labda achia mkono, ogelea.
Kwa mahali hapa inakusaidia kuelea hivi.
Ehe, mimi inanisaidia tu nisishike chini niweze
Yaani usizame manake usinywe maji.
yeah. Basi nikamwambia mimi sitoweza, naogopa. Ananiambia basi nitakuachia. Akawa kama ananiachia na mimi naogopa, nalia. Nikamwambia usinifanyie hivyo. Kwa nini unanifanyia hivyo? Ningekuwa najua kama ndo hivyo ungekuwa unataka hivi, mimi nisingefanya nini?
Bali.
Nisingekubali. Akaniambia ndo hivyo, unataka kusema wewe hujawahi kufanya mapenzi tangia uzaliwe? Nikamwambia hapana, hata kama nimewahi, lakini siwezi kufanya mapenzi ambapo kitu sijakipenda. Ananiambia yani sasa ndo utafanya leo. Kama hivyo nakuachia. Nikasema naogopa sana. Ananiambia hivi, kwanza haiumi, ukifanya mapenzi kwenye maji ni raha. Nikamwambia mimi naogopa. Ananiambia jaribu, ndo tujaribu. Hutaki mimi nakuachia afu muda unaenda. Ukiangalia ni saa 11 na saa 12.
Wakati huo wewe katika maisha yako haukuwa ufanye mapenzi kwenye maji kabisa.
Sijawahi, kwanza naogopa. Alafu yani nilipo nahisi kama watu wanatuona kwa sababu ni pawazi sana. Ehe, yani ukiangalia watu unaona wale kwa mbali lakini ndo tupo kwenye maji. Basi nikamwambia mimi naogopa. Ananiambia kwanza watu hawezi kutuona. Wewe unavohisi hapa hata nikikuachia ukifa hapa nani atakuokoa? Nikafikiria nikasema kweli, lakini mimi nikifa hapa mpaka watu waje kunipata nitakuwa nishaharibika. Kwa hiyo wewe Mwenyezi Mungu tu nisaidie nifanye anachotaka ili mradi nitoke salama. Basi nikakubali, nikavua taiti, nikamwambia sawa, lakini tunafanya kama hivi pia kuna malazi na pia unaniamini nini mimi? Akasema kawaida tu. Wewe ushasikia wapi malazi yanampata mtu kama sisi? Sababu mimi sikujui, nijui na tunafanya kwa mara moja. Kwani nimekuambia tutafanya kila saa kila saa. Nikamwambia yeye sawa.
Kwa maana hiyo ugonjwa unapatikana kwa kufanya sana.
Yeye mwenyewe ndo anaposema, lakini kwa mimi siamini hivyo. Kitu kitaka kupata inakupata dakika hiyo hiyo.
Sifuri tu.
Ya basi mimi nikakubali. Tukafanya anachotaka. Baadaye naona sasa wasema hapa sasa si hivyo umeumia. Mimi salio inaniuma, natetemeka, naogopa baridi, alafu sasa mtu wenyewe simjui hata yukoje, kama mzima au sio mzima. Basi baadaye akawa ananirudisha, ananiambia usikasirike, hiyo ni kawaida. Wenzako wengi walikuwa hivyo hivyo na mpaka wamezoea. Kama hapo sasa ushazoea. Siku nyingine ukiwa una shida na mimi unanitafuta hapa, napatikana hapa hapa. Nikamwambia
Wakati bado mpo manake kwenye maji huko huko ndo anakuambia hivyo kwamba siku nyingine ukitaka basi unaenda pale kwa ajili ya kumpata.
mimi hata cha kumjibu sina. Mbona uongee? Nikamwambia kawaida, najisikia vibaya hapa, baridi, naomba nitoe kwenye maji. Basi anarudisha sasa. Anafanya hivi mikono yake ili mradi mimi nirudi nilipo nchi kavu.
Hivi haukuwahi kufanya mapenzi kabisa kwenye maji toka hapo? Yaani kabla ya hapo.
Hapana, sijawahi.
Hata tukikuuliza ladha yake ilikuwaje hauwezi kujua.
Nilifanya kwa sababu sikufanya kwa kupenda. Sikufanya labda natamani nifanye iko kitu, hapana. Bali mimi nilifanya kama kunilazimisha. Kwa hiyo hata hizo hisia zenyewe nilikuwa sina.
Hivi kumbe mtu ukifanya kwa kulazimishwa hisia zinakuwa zipo.
Hausikii hisia yoyote. Yaani unafanya ili mradi tu uepukane na hivyo. Kama kuna kitu kibaya uepukane nacho. Na
Kwa maana yake pale mlitumia hisia za beach boy.
yeye tu alitumia hisia zake yeye ajiridhishe yeye kama yeye, sio mimi.
Ajimalize yeye mwenyewe.
Yeah. Basi tukawa tunarudi nyumbani. Mimi nilivyorudi nikatoka nchi kavu niliumia, nikaenda nikatafuta sehemu, nikajisafisha, nikavaa nguo zangu, nikaondoka.
Nilifika nyumbani, shangazi yangu ananiuliza, vipi umeenjoy huko beach? Niambia yeye haina shida shangazi, nimeenjoy. Kweli kweli, mbona huna furaha? Nikamwambia ni mzunguko tu wa magari, nimechoka. Kweli kweli, nikaingia ndani nikakaa. Nikaa sasa nafikiria,
Natamani kufahamu, maana umeshakutana naye, mmefanya ambavyo mmefanya huko kwenye maji. Ulivyokuwa umeondoka, maana alikupa mawasiliano yake labda kama ukitaka siku nyingine kumtafuta?
Hapana kunipa mawasiliano yake, bali mimi niliondoka kama hasira tu. Ehe, siku yetu ndo alikuwa analazimisha. Siku ukitaka ukijisikia kuja tena beach kuogelea utanitafuta, mimi niko hapa hapa. Usijali, hiyo ni kawaida, afu hamna mtu alokuona. Yeye ndo sasa alikuwa kama anani please mimi yani. Ananituliza kwa sababu mimi nilikuwa na hofu.
Una hasira,
Basi nikaondoka zangu. Nikaenda nikaoga, nikatoka pale nikavaa nguo zangu nikaondoka nyumbani. Nilifika nyumbani, shangazi yangu nao maswali yanakuwa mengi, ananiuliza umeenjoy huko? Nikamwambia hamna, ila tu nimechoka. Ananiambia umechoka kweli, una uhakika? Nikamwambia mbona sasa umepoa? Nikamwambia hamna, nimechoka. Kweli nikaingia zangu ndani nikaa nawaza. Nikasema hivi, kama kweli mimi nafanyiwa hivi au wengine wanaopenda kila siku kwenda bichi inakuwaje, au ndo washazoea? Na je, mimi nishafanya hivi, najijua nina usalama gani? Je, yule mtu ana maradhi na mimi sijapata athari yoyote kwenye mwili wangu? Nikaa naogopa, naongea peke yangu.
unawaza
Ya, nawaza maswali mengi kichwani, naumia. Basi nikatoka zangu nikalala, nimepumzika. Asubuhi ilivyokucha nikaenda zangu kazini. Nikaenda zangu chuo.
chuo.
Nilivyofika chuo na rafiki yangu mmoja nilikuwa nishaanza kuzoeana naye, nikamhadisia, nikamwambia hivi ushawahi kwenda bichi? Akaniambia mimi nishawahi kwenda bichi. Nikamwambia hivi ushawahi kwenda bichi kabisa? Nishawahi. Ushawahi kwenda kuogelea? Akaniambia eh. Hivi ushawahi kukutana na mabichi boy? Akasema eh, tushawahi, tunaogeleaga mbona nao na tuna marafiki tena kule. Akaniambia du, mimi nimewahi, nimeenda juzi jana, lakini nilichokikuta acha tu, sio cha kuongea.